إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا فدعه ولا تكثير عليه التأسفا. توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما يك من رزقي فليس يفوتني، ولو كان في قاع البحار العوامد.
Wama min dabbatin fil ard illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Ni wajibu kwa Muislamu kuamini kwamba riziki yake katika dunia hii imeandikwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, haiwezi kuzidi isipokuwa kwa idhini yake, na hakuna yeyote anayeweza kuipunguza riziki ya yoyote isipokuwa kwa mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna wafanya biashara wadogo wadogo almaarufu wa machinga, wameingia katika hali ambayo huenda wengi wao hawakuwa wanaitarajia. Wametolewa kwenye hali fulani kupelekwa kwenye hali nyingine, na wengine wamefika kukata tamaa kwamba mahala tulipokuwa awali tulikuwa tunauza sana, tulikuwa tunapata sana, huku tunapokwenda hatujui itakuwaje. Ayuha almuslimu tajir, ewe Muislamu ambaye ni mfanya biashara, na hasa wale wafanya biashara ndogo ndogo ambao wanaonekana ndio waathirika, wewe fa anta ta'budu rabban takaffala birizqika, wewe unamwabudu Allah subhanahu, Allah ambaye ndiye amejipa jukumu la kuibeba riziki yako, na yeye mwenyewe akajiita Ar-Razzaq. Qala subhanahu wama khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin. Sijawaumba majini na wanadamu isipokuwa kwa lengo moja la kuniabudu. Ma uridu minhum min rizqin, sitaki kwao riziki, sijawapa wao jukumu la kumruzuku yoyote katika waja wangu. Wama uridu an yut'imun, wala sitaki kwao wanilishe kwa kumlisha yoyote katika waja wangu. Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku sisimizi ambaye hana sababu za kutafuta riziki. Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku mdudu ambaye anakaa chini ya ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku samaki ambaye anaishi ndani ya maji. Na Allah subhanahu wa ta'ala kakusakhirishia wewe riziki yako iko majini, riziki yako iko juu ya ardhi, riziki yako iko chini ya ardhi, riziki yako iko angani. Asbabu za riziki mbele yako ni nyingi sana, lakini bado una wasiwasi, wasiwasi ambao samaki hana. Na samaki hana sababu ya riziki nchi kavu. Samaki hana sababu ya riziki juu ya maji, riziki yake ni pale pale ndani ya maji, lakini ana utulivu. Limadha? Lianna Allah subhanahu wa ta'ala yarzuqu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemruzuku, na hilo viumbe wengine tofauti na binadamu wanalitambua, ndio maana hawapati wasiwasi. Inna Allaha huwa ar-razzaq, Allah subhanahu ndiye mwenye kuruzuku. Kabla hujawa mjasiriamali, riziki yako ilikuwa inatoka wapi? Labda urudi nyuma kidogo, wakati uko kwenye tumbo la mama yako, riziki yako ilikuwa inatoka wapi? Baada ya kuzaliwa ukiwa bado ni kichanga, riziki yako ilikuwa inatoka wapi? Lakini umri wa kulelewa huu, wakati bado ni mdogo, unasoma soma, ulikuwa unakula, unavaa, unalala, riziki yako ilikuwa inatoka wapi? Min Allah, ilikuwa inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ambaye aliyekuruzuku wakati wewe ni dhaifu, la haula laka wala quwwa, huna namna, atashindwa kukuruzuku wakati ambao akili yako imeshakomaa. Katika maisha yetu ya sasa pia watu tumekuwa na kelele, bidhaa zimepanda, vitu vimepanda, maisha hayawezekani, lakini hakuna aliyeamua kuacha maisha haya labda aende kwenye maisha ya kaburi sababu bidhaa zimepanda. Tunaendelea kuishi na tunaendelea kutoboa. Limadha? Lianna Allah subhanahu wa ta'ala huwa ar-razzaq, na kila mmoja atakula, ataruzukiwa kile alichoandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Faraja kwako ayuha almuslim kwamba unamjua Allah subhanahu wa ta'ala, na katika majina yake ni Ar-Razzaq. Yaqulu subhanahu wama min dabbatin fil ard wama min dabbatin fil ard illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin.
Hakuna kiumbe chochote juu ya mgongo wa ardhi isipokuwa riziki yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu al-Hafidh Ibn Kathir, takaffala Allah subhanahu wa ta'ala birizqi ibadihi wa sa'iri al-makhluqat saghiriha wa kabiriha bahariha wa bariha. Allah subhanahu amebeba jukumu la kuwaruzuku viumbe vyake vyote, vikubwa kwa vidogo, vya baharini na vya nchi kavu. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini sasa uwe na wasiwasi wakati Allah ameshaahidi kwamba riziki yako ataibeba? Ndiyo maana aliwahi kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna rizqa la yatlubu al-abd, hakika riziki inamtafuta mja, akthara mimma yatlubuhu ajaluhu, kushinda kifo kinavyomtafuta mja. Unatakiwa utambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaviruzuku mpaka vile viumbe dhaifu visivyokuwa na sababu za kutafuta riziki katika hali ya kawaida. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul 'alim. Wa ka'ayyin min dabba, ni viumbe vingi sana, la tahmilu rizqaha, haviwezi kujikusanyia riziki yake vikaweka hata hakiba ya kesho. Viumbe hivyo ni vingi sana. Allahu yarzuquha, lakini Allah ndiye ambaye anaviruzuku hivyo viumbe. Wa iyyakum, na huyu ambaye anaruzuku viumbe hivi dhaifu ndiye ambaye anawaruzuku nyinyi. Bilmunasaba, kama anavyosema Imam al-Baghawi alayhi rahmatullahi ta'ala, pamoja na wafasiri wengine wanasema aya hii iliteremka kipindi ambacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewapa maelekezo masahaba wafanye hijra kutoka Maka kwenda Madina. Wengine wakapata wasiwasi, faqalu ya Rasulullah, kaifa nahjuru ila baladin laysa lana biha malun wala dar wa laysa fiha man yut'imuna wa yasqina. Ya Rasulullah, inawezekanaje tukahamia katika mji ambao hatuna nyumba huko wala hatuna mali wala hatuna uhakika wa kuwepo kwa mtu ambaye atatulisha au atatumisha? Hapa tayari Maka tumeshazoea, biashara zetu zimekubali, faida tunaziona. Leo unataka tutoke Maka twende Madina, tunakwenda kuanza zio machinga huko. Hijra hiyo inawahusu hijra, mtoke pale mlipopazoea muende sehemu nyingine ambayo hamjaizoea. Kwa hiyo masahaba nao walipata kidogo wasiwasi kibinadamu, ya Rasulullah, tunatokaje hapa Maka tayari tuna vyanzo, tunakwenda Madina hatujui soko likoje, hatujui wateja wako, maisha yetu yatakuwa magumu. Faanzala Allah subhanahu wa ta'ala hadhihi aya, Allah akaiteremsha aya hii, wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha, ni wanyama wangapi hawawezi kukusanya na kubeba riziki zao? Ni wengi mno. Allahu yarzuquha, lakini Allah ndiye ambaye anawaruzuku hao wanyama. Wa iyyakum, na ndiye ambaye anawaruzuku nyinyi. Nendeni, Allah subhanahu wa ta'ala atawaruzuku kama riziki zenu bado zipo. Qala alayhi salatu wassalam, inna ruha al-qudsi nafatha fi raw'i an lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Anasema alayhi salatu wassalam, Jibril ameniletea wahi kwamba hakuna nafsi itakayokufa mpaka ikamilishe riziki yake.
ذات طبيعة، فلا خير في ود يجيء تكلفا.